Serikali imesema mtunzi wa kazi za kibunifu anayo haki ya kunufaika kiuchumi pamoja na kuvitaka vyama vinavyosimamia kazi za ubunifu kusaidia katika upatikanaji wa haki pamoja na kulipa kodi ili kuchangia uchumi wa nchi. Hayo yamesemwa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Innocent Bashungwa katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na Kaimu Mkurugenzi wa Uwekezaji Boniface Michael katika mkutano uliowakutanisha wadau wa ubunifu.
Kwa kawaida, kila mtunzi wa kazi za ubunifu anayo haki ya kusimamia matumizi ya kazi yake mwenyewe. Lakini kutokana na baadhi ya aina za kazi hizo kuwa na watumiaji wengi na ukuaji wa sayansi na teknolojia, imekuwa ni vigumu kwa mmiliki mmoja mmoja kuzunguka ulimwenguni kote kufuatilia matumizi au haki ya kazi zao.
Msanii ambaye amesajiliwa COSOTA na amesajili kazi zake COSOTA na amesajiliwa BASATA alikuwa anapata asilimia 30. Lakini kwenye upande wa pili, kwa sababu kazi za wasanii zilikuwa zimesajiliwa COSOTA, tukaona msanii ambaye amesajili kazi yake COSOTA lakini hakusajiliwa BASATA, basi apewe asilimia 20.